Naam, kwa bahati mzuri nimezuru maeneo ya Kilifi na nakutana na lejendari wa mchezo wa mpira wa miguu kwa maana futiboli, mwanandinga wa zamani kwa faida ya Kenya Breweries kipindi hiko, na pia vilevile amehusika pakubwa katika timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Nipo Kilifi hapa nyumbani kwake Mohamed Magogo. Hivi labda pengine mwanzoni kabisa jitambulishe, wewe ni nani na uko wapi kwa sasa?
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Salim Musa, kwa jina la michezo Mohamed Magogo, goalkeeper wa timu ya Kenya, goalkeeper wa Kenya Breweries, goalkeeper wa Mwenge Football Club. Nilianzia hapo, nilianzia Nyundo Club kwanza, nikatoka Nyundo nikaingia Mwenge, nikatoka Mwenge nikaenda Kenya Breweries, nikacheza Kenya Breweries. Wakati nilipokwenda Kenya Breweries nilipoanza timu ya taifa 75, 73, 73 nimekuja timu ya taifa. Kocha alikuwako ni Ray Wood mzungu. Akanichukua, alikuja akanichukua Mombasa. In fact ndio walikuwa wanakwenda timu ya taifa inakwenda Zanzibar kwenda kucheza Challenge Cup. Walipofika Mombasa tukacheza nao, mimi nikacheza timu ya Mombasa na Kenya team. Kumaliza game kwenye party akanambia, bwana, nataka unifuate mimi kwenda Zanzibar kwenda kuangalia mechi, hutacheza, tuangalia mechi, utapata experience kule, na kutoka kule kuanzia leo utakuwa ni mchezaji wa timu ya taifa. Nikakubaliana, nikaenda zangu Zanzibar kuangalia mechi ile, tukatoka tukaja zetu nyumbani. Kuja nyumbani, wakati tunacheza mazoezi nyumbani, watoto wa Nyundo Club wakawa wanasema kwamba wewe bado chachaguliwa bwana, wewe afadhali uanze kuondoka, maanake kungojea ngojea utapata tabu. Basi nika join Mwenge, ambapo hapo walikuwako ni marehemu Nash Doran na Hussein Mafedha. Wao ni watu ambao walinipush sana na marehemu wengi kina wao wengi ambao wamenisaidia kutoka hapa kwenda zangu Nairobi kucheza mpira. Bakari Chamberlain na mzee Maalim, watu wengi ambao wamenisaidia, ninawashukuru sana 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 sana, manake mpaka sasa kama alikuwa sio wao, ingekuwa mimi ningepata msaada kwingine, lakini wao wamenisaidia sana, wamenisaidia sana. Basi nika sabina nikatoka hapa Mombasa kina zangu Nairobi, nikaingia Nairobi ni 73 nikachukuliwa timu ya taifa nika join na Kenya Breweries. In fact Kenya Breweries Ken Matiba ndo alitoa amri kwamba nilichukuliwa wakati huo nilikuwa nafanya Kilindini, kao Kilindini. Nikaja nikachukuliwa, yuko bwana mmoja aitwa Musa ambaye huko ndio secretary wa Kenya Breweries Mombasa, akanambia unatekana mwa Nairobi na ndege iko tayari asubuhi uondoke. Nikaondoka na ndege ya asubuhi ya Kenya Breweries kina zangu moja kwa moja mpaka Mombasa, Nairobi. Kufika Nairobi nikapawa siku 3 kupumzika, nikaingia mazoezini. Kuingia mazoezini kuanzia hapo nikachukua first katika timu ya Breweries, maana kuna goalkeepers wengi. Kulikuwa kuna goalkeeper kama John Ogutu marehemu, Mohamed Akbar, na mwingine ni Odwor. Basi mimi nilipoingia tu nikachukua first team, nikawa naendelea na first team. Nika game yangu ya kwanza ya timu ya taifa nilichaguliwa 73, tukaenda Zambia kucheza friendly game. Kufika Zambia friendly game akawa kuna James Sianga ndio first goalkeeper, akacheza first half, second half mzungu akaniambia utajaribu. Nikajaribu second half, Mwenyezi Mungu akanifungulia milango, nikaanza second half nikaanza vizuri sana. Kumaliza game watoto wakani clap, wakaniambia wow, umecheza vizuri. Na marehemu Matiba hapo akasema sasa nitakuandika kazi kuanzia leo. Nikaandikwa kazi Kenya Breweries, nikawa niko Kenya Breweries. Nikakaa Kenya Breweries kwa miaka 7. Nimechezea timu ya taifa 75, 73, 74, 75, 76, 77, 78, Kenyatta anakufa ndio siku ambao ulikuwa niondoke niende zangu Uarabuni.
Na ilikuwako sijui mimi kama sitadanganya kwamba ati kulikuwa kuna managers ambao wananitafutia kazi wala nini, hapana. Ni Waarabu wenyewe walikuja Nairobi, wakakaa Nairobi kwa one month, wakawa wanafuatiliza mechi zetu tunazocheza. Wakawa tukaenda Kisumu wanakuja, tukaenda Mombasa wanakuja, wakanifuata mpaka mwisho. Siku ambao marehemu Kenyatta amekufa ilikuwa ndio siku ambao niruke nende zangu Arabuni. Wakati huo ikawa ndege zote zimefungwa, hakuna kuondoka mji wala ndege hakuna inayotoka wala inayoingia. Ikanibidi nisafiri kutoka hapo kwenda zangu mpaka Dar es Salaam, nikachukua ndege Dar es Salaam mpaka Abu Dhabi. Hiyo 78 Abu Dhabi. Niko Abu Dhabi, nimekaa Abu Dhabi miaka yote, nimechezea timu ya Abu Dhabi, Al Wahda Club. Nimechezea Al Wahda Club, nimekuwa coach wa Al Wahda Club, nimekuwa coach wa timu ya taifa under 20, nimekuwa coach wa watoto wadogo ambao nimefungua timu ya watoto wadogo kama hivi mnavyoona hapa. Hii si mwanzo leo kufanya hapa, nimefanya mpaka Arabuni. Watu ambao wananijua mimi napenda watu kuwainua wenzangu kama nilivyoinuliwa mimi, na mimi najaribu kuinua hawa vijana walioko hapa nyuma yangu hapa. Hawa vijana mimi ndo nawaangalia kila kitu kwa chakula na kuchika, kama hivi skuli zimefungwa, nao asubuhi ninao jioni mpaka usiku tunaangalia. Kama leo kuna game Manchester City na Crystal Palace. Sasa hivi wataingia hapo ndani, hapo kuna kila kitu sijawaonesha, hapo kuna kila kitu, wanaingia ndani, tunaangalia matches, wanatoa mechi, wazee wao wanajua wako hapa, ambao wanakuja wachukua, wanachukua, ambao wanakwenda wenyewe wanakwenda wenyewe nyumbani. Na hiyo kazi nimeanza miaka mingi sana. Nilikuwa kuna Mohamed Magogo Sports Foundation ambao kila mwaka nikija zangu live hapa nafanya michezo ya football, basketball, cycling, michezo yote ndio nafanya. Na si mwanzo. Kwa hivyo hichi kitu cha kufanya hapa mimi ni kitu ambacho ni kawaida kwangu na napenda kama nilivyosaidiwa mimi kwenda nje, na mimi ningependa nipate kama watoto wawili watatu niwasafirishe pia kwa jina langu mimi, ningeona raha sana. Matatizo hapa, kuna matatizo mengi sana ya passport. Inakuwa kupata passport ni shida hapa. Kama safari hii nilikuwa ninajaribu kuchukua timu kwenda kucheza Ramadhani Cup. Kule Abu Dhabi kuna Ramadhan Cup under 15 ambao niko na timu ya under 15 kwenda nayo kule, lakini ndio hivyo passports, unatakana passports na passport mpaka utoe mapesa machungu nzima uende kupata passport, na kuna wengine hawana birth, wengine unaona ni shida sana, na kuingia pale kwenda kuuliza ikiwa hujulikani kwa immigration, watu wengi hawanijui, wote ni vijana kwangu mimi, hawanifahamu. Nikienda pale kusema Mohamed Magogo, nasema Mohamed Magogo ni nani? Kwa sababu ni age yao na yangu hailingani. Wakati mimi natengeza jina hawalingani. Kwa hivyo inakuwa ni shida sana. Otherwise ningekuwa na watoto tukacheza Ramadhani Cup kule, kuna timu zinawaona, zinawaangalia, zinakuja wachukua, tunarudi zetu hapa, tunarudi kama hivi skuli zimefungwa, tunarudi hapa tunaanza mazoezi kama unavyoona hivi. Hii ndio kazi ambayo niko nayo. Asubuhi tunakwenda uwanja mkubwa hapa ni technique, uwanja mdogo na za technique hapa asubuhi tunakwenda uwanja mkubwa, tunafanya mazoezi, na sababu kufanya mazoezi asubuhi kule uwanja mkubwa ni kwamba asubuhi hakuna watu, lakini jioni kama hivi sasa uwanja umejaa watu, timu nyingi sana. Sasa asubuhi huwa hakuna watu na watoto huwa wamekwenda wako free, huwa wanawachukua na kwenda uwanjani nafanya mazoezi mpaka kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 5. Tunakuja hapa tunatengeneza chakula hapa, tunakula hapa na wao wanalala. Kuna nyumba hapa mbili tatu hizi unazoona wanalala wanapumzika. Jioni tunaanza tena mazoezi. Hiyo ndio kitu ambacho tumejitolea na ni free kwa kila kitu tunachofanya.
Ni historia ndefu na pia vile vile ni kazi kubwa unayofanya katika harakati za kunacha ama kukuza vipaji. Kwa hiyo kwa kurudi nyuma kidogo tu, safari yako pale Kenya Breweries, mataji yapi umeyachukua na labda pengine mazingira ya kazi kipindi hiko, ukiangalia mchezo kwa upana tu mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya kipindi hiko na wakati huu jinsi mambo yalivyo?
Ni kweli kweli kabisa. Leo nimefurahi sana kuuliza swali hilo. Leo nafikiri sio ulifanya uchunguzi kwanza. Unanishangaza. Maanake swali hilo ni swali ambalo sikutarajia wala watu wengi hawajaniuliza. Ni swali ambalo nimekupa hongera kwa hiyo. Swali, Kwanza kuondoka mimi nilikuwa kwa Kenya hapa siruhusiwi kuondoka. Ilikuwa magazeti yanaandika kwamba siruhusiwi kuondoka kwa sababu ilikuwa ni first watu wachache ambao wametoka kwenda kucheza nje kwa kujulikana. Wale walioko nje kule na wale ambao wamezaliwa kule, tuseme kama Uingereza wamezaliwa kule wanaweza, lakini mimi nilikuwa natoka Kenya na kwenda kule ilikuwa ni shida sana, shida sana kuondoka. Alikuwa magazeti yanaandika kwamba siwezi kuondoka, mpaka Ken Matiba mwenyewe ndo akatia sign akasema okay, unaweza kwenda. Baada ya wale macham kule watu kule wakaja zao kuja kuuliza release, na wakati ule release ilikuwa ni kama nilivyosema, Matiba ndio kwa anaanza kuingia kwenye chama, na wakati ule anashika chama, ilikuwa mambo ni rahisi, lakini alikuwa ni wakati kama huu naona ingekuwa zege kubwa sana. Maana wakati ule ilikuwa ni chama Matiba anajulikana, anafuata kitu sawa sawa, akatia sign Matiba na Waarabu na picha nayo mpaka leo, akatia sign na Waarabu, nikaenda zangu Arabuni.
Matiba, nadhani kipindi hiko tumekuwa na chairman wengi sana ambao walihusika na masala ya mchezo wa soka nchini Kenya, na unaweza kuona kwamba kipindi hiko ukiwa mchezaji nyota unachukuliwa kwenye mashirika mbalimbali kinyume na jinsi ilivyo kwa sasa. Nidhamu hii labda pengine kwa wewe kama mchezaji wa zamani, na ukijaribu kulinganisha na wale wachezaji ambao leo hii unacheza na kidogo unapata kipato, labda pengine mawaidha yako kwa vizazi vya leo.
Vizazi vya leo ninawasikitikia sana kwamba hivi sasa mambo yamefunguka, yamefunguka kila pale kuhusu football, lakini sisi bado tumewazuia watoto wetu, tunazuia vipaji hivi vya watu kutoka nje. Nikikwambia tunazuia watu kutoka nje ni kwamba unamwona mkubwa wa nchi anakuja, wa governors na nini wanakuja, wanaondoka miaka 10, hana kitu alichofanya, hana kitu alichofanya. Ambapo watoto kama hapo, hii ningekuwa niko kwenye uwanja wa serikali nafanya mazoezi, nachukua ardhi yangu hii kwa kufanyisha watoto fanya mazoezi, ambapo serikali ungekuwa na viwanja. Viwanja leo hakuna. Hakuna viwanja vya mazoezi, hakuna viwanja kutoka nimetoka hapa, hakuna kiwanja ambacho kimewekwa ni haswa cha michezo. Hakuna kiwanja ambacho tulikuwa tumeanza sisi ni kiwanja cha Karisa Maitha. Nakumbuka 1963 tunapata uhuru sisi. Mimi ni mdogo, tumekaa ndani ya uwanja tunangojea lights kutoka Mombasa ziwake tusherehekee uhuru sisi hapa 63. Mdogo tumekaa uwanja, tumejaa uwanja pale, tunaangalia juu, tunaona mataa yanapigwa saa 6 za usiku hata leo uwanja huo huo umenunuliwa na watu zaidi ya 7 8. Ndio maana sioni sababu pale hapa sitengezwe stadium. Na ule uwanja ni mkubwa, ni mkubwa kuanzia pale polisi kama sisi tunapajua, kuanzia polisi mpaka markiti, ile yote ni uwanja mmoja, mpaka polisi prison ile yote uwanja mmoja. Lakini haiwezekani. Nimekwenda kuona mimi mwenyewe personally kwenye land office, nimeona personally kwamba uwanja una watu wengi, na tukiuliza watu wa serikali, magovernors na nini, tukiwauliza wanasema hiyo ni shida, ni shida kubwa, ni mambo marefu. Okay, mambo marefu, tafuta land watu waendelee. Tafuta land. Atanisamehe sana bwana Kingi, atanisamehe sana sana, nimeomba msamaha sana. Amenifanya kwamba manake sijui nieleze vipi, manake anachukua maisha ya wenzake wazorote watu wake au yeye aendelee. Haiwezekani kwamba maskini awe atasoma mpaka university hapa ni shida, mpaka apate msaada, mpaka apate msaada kwa watu. Na hapa vipaji hapa, mimi ni hapa nikipata hapa wachezaji mmoja wawili hapa, hawa maisha yao yote mimi nitabadilisha wote hawa hapa. Nikipata mchezaji mmoja kwenda nje kwenda kucheza mpira, maisha yote hao nitabadilisha. Na beti mimi nabadilisha, maliza maisha yao wote hao. Na maliza, nasomesha hawa, nawasomesha na nalipa kila kitu. Kila kitu nalipa hapa. Na uwezo upo, kwa nini tu hatuna uwanja? Uwanja wa sports kwa nini? Sioni sababu. Na nishakuja kwa King nikamweleza King, lakini inaonekana King
Unazungumzia uwanja na Kilifi ni kama ni jimbo nzima hili, haina uwanja. Na unapozungumzia uwanja Pia kule Malindi hali ni vile vile, manake zamani kulikuwa na Alaska ni Malindi.
Na Alaska ambapo inacheza paka imecheza paka FA no Cup Alaska. Alaska ndio timu ya pekee Kilifi imetoka hapa ikacheza ligi kubwa peke yake. Na yote hii ni watu ambao walijitolea wenyewe binafsi, na wajua family ya Said Awadh, family yao ndio walikuwa wanachukua Alaska, wanalipa kila kitu, tikiti, kila kitu. Leo hapa kitu chingine, na narudi nyuma, sorry, samahani, narudi nyuma. Leo mimi hapa kutoka niingie hapa nishalipa matches 7 kwa referees. Naingia uwanjani na kuja angalia game, referee anataka pesa ndo acheze game. Imagine timu mbili zimeweka uwanjani, watu wamejaa, referee anataka pesa ndo acheze game. Natoa pesa kwa mfukoni mwangu nampa referee ndo anacheza game. Kwa nini we hivi?
Inaashiria nini?
Inaashiria kwamba hatuko kwenye michezo, tuko mbali kabisa. Tuko mbali kuhusu michezo kabisa. Na tutapata tabu ikiwa tutaanza mwanzo. Lazima tuanze mwanzo. Tukitaka kuendelea lazima tuanze mwanzo. Tukubali hii kufungiwa sisi si mwanzo, si leo kufungiwa. Tushafungiwa mara ngapi sisi? Kwa sababu hatuendi kisawasawa. Kama tunakwenda kisawasawa hakuna nini matatizo, lakini hatuendi kisawasawa.
Kwa hiyo nini kifanyike kuhusiana na usimamizi wa mpira nchini Kenya?
Leo kinaanza kwa ministry kwanza. Ministry lazima awe ni mtu sportsman, anao makaratasi ya wanaelewa certificate za nini. Sio mtu wa daktari amesomea udaktari anakuja pawa ministry nino kuhusiana na mchezo. Hii vipi? Ataanza wapi? Atakwenda wapi? Inambidi afanye tu, hana la kufanya kwa sababu hajui ataanzia wapi. Umeshaona? Nikupe mfano. Timu ya taifa ya Kenya imekuja Mombasa, imekuja Arabuni kuja kucheza timu friend game, timu ya taifa ya Kenya. Wakati huo chairman wa Football Association alikuwa ni huyu mtu wa Mombasa huyu, la haula wala quwwata illa billah. Huyu mtu wa Mombasa,
Sio Hatimi.
Chairman sasa ni minister something, minister of tourist Balala ndio alikuwa chama.
Balala. Ramadhan. Ramadhan Balala.
Alikuwa ndio chairman wa football. Imagine mimi nimesimama kwenye uwanja kwenye watu wanaokaa wale makubwa tumekaa, Balala yuko hapa, ile mkubwa wangu ananiangalia mimi akirudisha, ananiangalia mimi kwamba anashangaa kwamba Balala hanijui. Ametoka mechi wamecheza maliza, ametoka Balala hanijui. Ambapo mimi nimetoka Mkenya hapa, Kenya nzima inazungumza habari Magogo, kila Magogo anakuwa zake, Magogo anakuwa zake. Yeye hanifahamu. Hata kunita nimetegemea mimi akifika pale Abu Dhabi ananiuliza, jamani kuna mchezaji mmoja hapa wa kwetu nani? Hakuuliza hata mmoja. Nimesimama hapa na chairman wa Football Association ya UAE yuko hapa na secretary wake yuko pale. Mimi nimesimama hapa. Na yeye bwana Balala yuko pale. Wale wakubwa wanauliza, wewe vipi wewe toka Kenya kweli? Mbona hawakujui hao? Maana kama wakujua wangezungumza na wewe. Umeona? Vitu kama hivyo siwezi kumlaumu Balala, ni kwamba sio pali pake. Tutapata tabu sana ikiwa hatutafanya ukweli kuhusu sports. Sports hakuna turn back. Sports lazima uwe straight. Utaendelea. Lakini ati sports unajaribu kwenda huko, watoto wanaumia. Asubuhi ukija hapo utakuta watoto kibao wamejaa hapa. Kwa nini? Hawana uwanja. Watu wanaharibika. Hata unatangazwa kesho watoto watatu wanafunga mimba, watu sijui na mnafanya nini? Kwani hatuendelee kwa sports? Sports inazuia kila kitu. Tunaweka system ndani ya skuli kwamba mwalimu lazima, mtoto lazima aje achukuliwe na babake au mamake au mjombake. Mjombake mamake anamchukua moja kwa moja kwenye uwanja. Anafanya sorry.
Eleweka ndio.
Very sorry. Sioni mtoto anaachwa nyumbani peke yake, anaachwa skuli, anatoka skuli, anakuja zake nyumbani, hajui afanye nini. Akifika nyumbani mama hayuko, baba hayupo, mtoto anaingia mitaani.
Kwa nini isiwe system kwamba baba au mama anakuja mchukua mtoto skuli, akichukua mtoto skuli pale pale anampeleka uwanja wa sports, anaangalia sports gani ya mtoto anafaa. Kuna walimu pale anakaa, sports gani mtoto anafaa, anafaa sports hii. Okay, kila siku jioni anafika hapa mtoto wako kwa 1 hour au 2 hours, unamchukua unampeleka nyumbani. Ni shida hiyo. Unaweza kuzaa lakini kufanya hivyo huwezi kwa 1 hour kwa mtoto wako. You never know ataendelea vipi. You never know.
Ndio kocha wa kesho.
Ndio kocha wa kesho, ndio atakayesaidia timu nyingine, watoto wenzake. Hakuna.
Kina Samuel Eto'o.
Wachezaji wengi, wachezaji wengi. Wachezaji wengi, Mani peke yake, ukienda nimekwenda mtembelea nino mtaa wake, utashangaa amebadilisha mtaa mzima, watoto amewapa makazi, amefunga factories, watoto wamefanya makazi. Simple.
Hii yote ni kutokana na michezo. Kama ilivyo kwa riadha, unaona kuna tofauti ya mpira wa miguu na riadha.
Of course. Of course. Tuko nyuma sana. Tuko nyuma sana. Sasa tunapiga kelele, tumefungiwa, tumefungiwa. Kwa tumefungiwa leo sisi? Tumefungiwa kitambo. Mimi kutoka nicheze zaidi ya mara tano sita tumefungiwa sisi. Kwa sababu hatuendi straight. Tunakwenda nini, tunakwenda tofauti. Mtu anakuja kwenye sports kwa sababu kuna kula pale na nakumbuka mimi, nakumbuka maisha yangu, nakumbuka mimi nilikuwa kwa timu ya taifa captain. Tunakwenda zetu Ethiopia. Uniform tuliocheza nayo mpira, tukirudi iko barabarani. Watu wamevaa. Can you imagine?
Wameiba.
Wameiba. Tuko barabarani, watu wamevaa. Siku ya pili marehemu Mahmud lazima aagizie tena Ujerumani. Mahmud Mohamed, manager wa timu ya taifa. Huyo mtu is a hero to me. Na kama ingekuwa kama hapa, yeye na Matiba, ingekuwa vitu vingine vya ajabu hapa. Maanake Matiba ametufanyia, ametuletea Pele, tukamwona sisi wenyewe.
Pele, Pele.
Pele, Pele, mwenda real Pele, Brazilian legend. Akamleta hapa tukamwona. Akaleta Muhammad Ali boxer tukamwona, akapigana na Mohamed Kent. Leo Mohamed Kent hajulikani. Mohamed Kent kwa history ya America is there, amepigana na Muhammad Ali. Ukienda kwenye sports pavilion ya America, Kent na picha ya Muhammad Ali anapigana. Hapa Kent anakaa nyuma mabati. Can you imagine?
Mohamed Kent. 1970s.
Sorry, sorry. Anakaa nyumba mabati. Mohamed Kent amepigana na Muhammad Ali hapa Hilton, amepigana na Muhammad Ali hapa. Akambwaga hapa chini. Mtu yule hajulikani. Nimekwenda, siku moja nimekaa nasoma gazeti, naona Muhammad Ali anakaa kwenye nyumba, nani, Mohamed Kent anakaa kwenye mabati. Heavyweight Kenya boxer anakaa kwenye mabati. Siku ya mechi sisi sote tumekaa pale tunangojea tuletee result. He was the only one who brings the result za boxing. Hakuna hivi sasa nikataka history hivi sasa hakuna. Maanake history lazima asome kwenye magazeti. Hakuna association ambao wameweka history ya wachezaji. Klabu hapa wameweka vitu vyote vya wachezaji wa zamani wote hapa hakuna. Nikitaka kwa hapa lazima nitafute gazeti ya zamani ndio napata historia yake. Vitu vya kushangaza sana.
Structures hazipo.
Hazipo kabisa, hatumo kabisa, hatumo kwenye sports. Mtanisamehe wananchi, hatuko kwenye sports, tuko kwenye mambo mengine kabisa. Na kufungiwa, hatukufungiwa jana wala leo, tumefungiwa miaka mingi sana kwa sababu hatuko straight, tunakwenda zigzag, hatufiki. Football lazima uende straight, sports yote lazima uende straight ndio utafika.
Ulizungumzia kuhusiana na Nyundo. Hizi vilabu za zamani umerudisha nyuma sana, maana kulikuwa na Faisal, kulikuwa na Arsenal kule Mombasa.
Naam.
Ilikuwaje na zikapotea?
Nyundo ilikuwa ndio kama unauliza swali, wow, wewe umekuja right time wewe. Nataka na another 3 hours unipe. Kama klabu kama Nyundo, watu individual Wanatoa pesa zao. Klabu kama Faisal, watu individual, Salim Karama, Mohamed Salim Boss. Ukienda Liverpool ambao nilikuwa ni mwengi, chairman Shah, Nasir Doran, watu wenyewe wanajitolea. Walipokufa hao dead, football dead Kenya nzima, Mombasa nzima dead. Hakuna mtu kujitolea. Hakuna structure kwamba hii ni klabu pesa lazima. Imagine kwa mfano hivi sasa nitakuuliza swali, nitakuuliza wewe. Mimi sijui nimetoka kitambo hapa. Gor Mahia wana klabu?
Ana.
Abalia wana klabu?
Ana.
Historia zao wa zamani zinawekwa wapi?
Na timu kongwe hizo.
Vile wale vijana watakaokuja watapata historia wapi? Wataanza mwanzo. Vitu very clean, vitu wazi kabisa, vitu wazi kabisa. Klabu kubwa zile na klabu zao na mapicha ndani ya nyumba, ndani ya club, huyu mchezaji fulani mwaka fulani, mchezaji fulani mwaka fulani, mchezaji akija Gor Mahia au Abaluya nini, akija kiona pale jina, mimi nitakuwa kama huyu, mimi lazima niwe kama huyu, mimi lazima, ndio inavyokuwa.
Jeje Masiga.
Wachezaji wakubwa wakubwa hawajulikani, hawajulikani.
Na unapozungumzia kuhusiana na vilabu vyenyewe, maanake tulikuwa na Alaska ya Malindi, tumekuwa na Congo Boys tumekuwa nao jana, tumekuwa na Pan Paper, tumekuwa na Kisumu Posta, tumekuwa na MOW kipindiko, KCC Eldoret, Rivatex, Mafuko Bombers na kadhalika. Vilabu vilikuwepo kipindiko, lakini umesema uongozi watu wanapewa vyeo kwa sababu ya urafiki, lakini sio kwa malengo.
Ya urafiki, lakini hajui kitu sports, hajui jamani. Inambidi achukue kwa sababu ya crowd, inambidi achukue kwa sababu anaupenda yule, lakini hana uwezo, hajui. Mimi na bet na mtu yoyote ambaye ananisikiza, mtu yoyote ambaye anasikiza na bet naye katika ulimwengu anieleze chairman wa Football Association ya nchi yoyote ikiwa hana historical ya sports, anioneshe, anitajie kwa jina.
Nchi yote ile.
Nchi yoyote ulimwengu huu, nchi yoyote anitajie kwamba nchi fulani alikuwa ni meneja wa nino akashika, haiwezekani. Unaona, inategemea mtu individual ajitolee hapa kwetu, achukue timu, atakwenda, akifika pale atakwama. Kama hapa Kilifi, unafikiri Kilifi District, unafikiri kuna timu itatoka kwenda kuza? Haiwezi, kwa sababu ikiwa lazima referee unalipa, referee lazima ulipe ndio ucheze. Can you imagine?
Na which means atayumbisha matokeo.
Siku akienukia, oh, mchezaji wetu wa Kenya. Ama ametokea wapi? Amepata taabu kwa kweli. Na akienda kwa nchi nyingine, akienda za game nchi nyingine, wana watu wanastarehe, wanafurahi. Nimekwenda Egypt. First time Egypt mimi naingia. Naanza na Egypt. Nikatembezwa. Wakati ule Muislamu wa Egypt na Uislamu na nini. Katika wakati ule Uislamu ulikuwa mimi peke yangu. Wakanitafuta, wakaja wakanitembeza association. Nimeona huwezi kuamini wachezaji wa zamani wote na wale wachezaji ambao walikuwa tunacheza nao siku hiyo wako hapo. Na siku, imagine siku ambao tunacheza mechi na Egypt, siku ya pili yake, siku ya tunaingia sisi kama leo, tukasema wacha tukaangalia nini sinema. Umeshaona? Wale kwenye theater wakatangaza kwamba timu ya Kenya iko hapa, wanaangalia, wanakuja angalia film. Wajua film gani tumewekewa? Tumewekewa filamu ya wachezaji watoto, wachezaji wao watupu, timu ya taifa wanafanya mazoezi huku, wanafanya mazoezi huku. Tumeketi wana hao wanafanya mazoezi hapa, wanafanya mazoezi hapa, wanaangalia kwenye theater. Hao watu wanapenda football, wanapenda sports.
Na ni biashara kubwa, wakina Al Ahly.
Si tunapenda maneno, sisi tunapenda maneno. Maneno, mshike huyu, mshtue huyu, mvide, mkanyage huyu, mzuie huyu, mvide, basi. Lakini ukweli hatuna. Hatuna ukweli. Na kwenye sports huwezi kwenda bila ukweli, huwezi. Ni kitu straight. Huwezi. Manake sioni sababu chairman au let's say chairman au minister wa sports anapewa cheo, atachukua cheo kwa sababu amekabiliwa.